Sasa mpaka hapa mlipofika, mjomba, mimi nimebariki. Ah, mama, mimi nimekupokea kwa moyo mmoja. Karibu katika familia yangu.
Mjomba, nakushukuru sana kwa kumpokea Zula. Nakushukuru sana mjomba wangu.
Angalia mlivyopendeza. Mmependeza kapu moja. Pia na mimi nimefurahi, maana yule mkwe kwa matukio niliyomuona nayo hapa, naamini utatulia sasa. Mama, karibu katika familia yangu. Huyu bwana familia yake sasa iko kwako, wewe uko kwangu. Naomba unilee, naomba utulee familia hii, utuvumilie. Endelee kupumzika.
Asante mjomba.
Umeisuza roho yangu.
Asante mjomba.
Asante sana. Kapumzike mama. Nenda kapumzike. Ndiyo mjomba.
Mjomba umenifurahisha sana. Yaani mimi nilijua utamkataa.
Ndoa ni ndoa batili, oh nielewe nini? Ndoa ndoa batili.
Haina haja. Sikiliza, ni hapa. Huyo. Mwamba huyo hapo.
Vipi wazee?
Bila shaka wewe ni Tony.
Ya.
Unamfahamu Zai?
Hapana.
Sasa mwanangu, toka saa ile unalia na kubembeleza, nyamaza. Lakini wewe hutaki kusikia. Hivi mwanangu, unafikiria kulia hayo machozi ndio yatarudisha ndoa yako iwe na amani? Eh?
Mama, mimi nahisi nimekalia kutikavu. Muda wote nakatika mama yangu.
Haya, we mambo yako ndo hayo. Huyo mdogo wako nimerudi sijamkuta hapa ndani chumbani kwake, hayupo. Kabeba kila kitu chake, sijui karudi kwa huyo bwana wake aliyompa mimba ndo kaenda huko, sijui kaenda wapi hata sijui. We naye ndio hivyo. Sasa tunafanyaje mwanangu lakini? Eh?
Mama, mume wangu lakini. Mama, mume wangu alali ndani. Mama, ule nikabadilika.
Mungu.
Leo unamkataa Zai, si ndio?
Hapana. Blaza, wewe mtu unanielekeza mimi simjui. Kwa hiyo kutokumfahamu mtu imekuwa tatizo, si ndio?
La Mungu huyu.
Zai ni mke wangu mimi. Na wewe umekuwa kikwazo kwenye ndoa yangu. Umekamata akili za Zai. Muda wote anakuwaza wewe. Muda wote anakufikiria wewe. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea Zai amekengeuka. Kisa ni wewe. Mimi nilijua kuna mahala kidogo umenizidi kwenye kipato. Lakini nikiangalia mazingira haya, unaishi mazingira ya kawaida sana. Unifikie hata punje.
Wewe lile hekalu lako kwangu tu agusi hata hivi. Serusi agusi. Bovu.
Mimi nahisi mmenizidi kwenye sehemu moja. Kwenye chuo cha mapenzi ambacho nimesoma mimi, nilikuwa chimbo nategea.
Lakini wewe ulikuwa unahudhuria vipindi kila wakati, na ndio maana umeweza kumteka Zai kwenye sehemu hiyo. Hongera sana.
Hapana blaza, utakuwa umenifananisha, sio mimi.
Sasa Zai nakuachia uishi naye. Sawa eh? Sawa kijana? Kabe, tuondoke.
Ndoa ni ndoa batili, oh nielewe nini? Ndoa ndoa batili.
Lakini mimi nilishakwambia turudi kule kwa yule mganga. Anataka uende wewe mwenyewe ukamweleze matatizo yako, atakusaidia. Ah.
Mama, mimi hapa namuongelea Uledi lakini.
Yo, twende kwa mganga ukafanye mambo kule, Uledi atakuwa sawa tu. Wewe unanituma mie tu, yeye anakutaka wewe mwenyewe ukaeleze shida zako. Sasa hiyo simu unazima au unafanyaje? Si mumeo huyo.
Halo. Nini?
Nini jamani? Niambie basi.
Mama Uledi kaniambia nikachukue vitu vyangu mama.
Ndio maana hapa nimekushauri turudi kule kwa mganga. Ukamweleze kila kitu, mganga atakusaidia mwanangu. Jamani. Makubwa wenzangu. Sasa mimi nitafanyaje lakini?
Ndoa ni ndoa batili, oh nielewe nini? Ndoa ndoa batili.
Mjomba, Uledi hivi sasa mtu mzima, siwezi kuingilia maamuzi yake hata kidogo. Ana maamuzi yake mwenyewe, na madhali kishaamua kuachana na wewe, basi hata mimi siwezi na hazuiliki.
Mjomba, kumbuka wewe ndo mzazi wetu. Naomba unisaidie kuongea na mume wangu.
Unajua sitaki kukuficha mjomba wangu. Lazima niongee lile lenye hisia na wasiwasi. Hivi sasa Uledi ana mwanamke na wasiwasi, na ukishamuona mwanamume anafikia maamuzi kama hayo, hata ukimshauri, hata ukimwambia chochote kule, hakuelewi.
Mjomba, mimi sijakuelewa. Mjomba, mimi bado nampenda mume wangu. Bado namhitaji Uledi mjomba.
Unajua mjombangu, usinitafute nikasema la rohoni. Na yule mimi mtoto wa dada yangu.
Kweli mjomba, naomba tumsaidie rafiki yangu, tusaidie sisi kabisa. Ongea na mwanao, tunakuomba.
Hilo mimi nalijua, hata uso wako unavyoonekana kabisa wa upendo na mwanangu. Lakini sasa kama nilivyokuambia, Uledi ni mtu mzima mwanangu. Hivi nimchikie fimbo nimchape? Nilikuwa namchapa zamani aende shule, sasa hivi nimchape kweli?
Sawa mjomba, haina shida.
Ila mimi mzazi, mzazi hashindwi kwa mwanawe. Tembo hafi na mkonga wake. Nitakaa naye, nitaongea naye, kitachojiri tutawasiliana mwanangu.
Sisi tunaenda.
Asante.
Mjomba, kweli.
Asanteni, asante. Safari njema.
Zai ndugu wangu, unakiona hicho unachokiona huko ndani? Mimi na wasiwasi kati ya baba huyu mjomba mtu huyu na mume wako, kuna kitu anatufanyia hapa katikati hapa.
Mimi mwenzako nilihisi kabla yako. Ila unaona mume wangu na huyu mjomba wake nitawafurahisha.
Nakuelewa shoga yangu. Wewe kuchafua hali ya hewa. Dakika chache.
Kubindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Nakuja.
Tony,
Shida nini?
hebu niingie ndani tuongee.
Shida sio kuingia huku ndani. Shida huku unataka kitu gani?
Tony, nimekupigia sana simu zangu, kwa nini haushiki?
Kwani kuna ulichokisahau huku ndani?
Tony,
Ah, umesahau nini huku?
Tony, naomba tuongee basi Tony. Tony mpenzi wangu.
Sawa.
Mungu wangu, mwanangu, hivi unajua kabisa yule ni mume wa dada yako, wewe unatembea naye tena mpaka mimba, eh? Nyie watoto mmelogwa. Mbona mimi mama yenu sijawahi kufanya ushenzi kama huu ambao nyie mnaufanya? Ah.
Mama, miongoni mwa mengi mlioshirikiana kumfanyia Uledi, siwezi kuyasema yote mamangu. Mama, wewe ndo chanzo haya yote. Mama, nitakwambia kama mzazi wangu, hii mimba ni ya Uledi.
Hivi akijua dada yako, mimi sura yangu nitaiweka wapi jamani? Eh? Akishajua si mtamalizana nyie? Mimi nasema mtamalizana akijua dada yako.
Tony, naomba unisamee mpenzi wangu. Najua nimekukosea. Ile siku naondoka pale nilikuwa na hasira.
Kwa hiyo kilichotokea unaona ni sahihi kabisa, si ndio? Hivi unajua jinsi gani ambavyo umeniumiza moyo wangu?
Tony, nisamee mpenzi wangu, na ndio maana nimekuja.
Yaani sikutegemea kama ungenifanyia kitu kama hicho. Zai. Kwani hujui jinsi gani ninavyokupenda? Siku zote nahangaika na napambana. Najaribu kutetea upendo wangu kwako. Najaribu kukuiba sehemu ambako wewe upo. Pambania penzi langu kwako. Mimi na risk maisha yangu. Zai. Yote nafanya kwa ajili ya upendo. Ila wewe hujali hata kidogo upendo wangu kwako.
Na ndio maana leo niko hapa. Naomba tuyamalize Tony.
Kwa hiyo nataka uniambie kilichotokea hakiwezi kujirudia tena, si ndio? Sure. Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Love you. Kabla sijasahau, kuna kitu kimoja hapa nataka nikwambie. Leo mshikaji wako alikuja hapa nyumbani.
Mshikaji wangu nani tena?
Mumeo.
Mtamalizana nakwambia mimi. Ah.
Mama, hizo nguo nikuachie za dada, nimekuja nazo. Akija utampa. Alafu mamangu, nikuachie keki kidogo dogo, itakusaidia. Mimi naondoka mamangu.
Mume wangu?
Sio kweli Tony.
Alikuja hapa nyumbani na sikujua kwa nini amekuja hapa nyumbani na sijui nani kamuelekeza.
Hebu tuache masiala Tony. Mume wangu mimi kaja hapa kwako?
Ndio. Na amekuja, kitu alichokuja kuniambia mimi hata kiniingia akilini, kwa sababu maneno yake yote ambayo ameyazungumza ananilenga mimi moja kwa moja. Sasa nashindwa kuelewa nani kamuelekeza hapa nyumbani na hivyo vitu kaambiwa na nani kuhusu swala la mimi na wewe.
Basi kama ndio hivyo, kuna kitu nataka unisaidie.
Ni kitu gani hicho?
Kuna kitu nataka ukamfanyie mume wangu.
Mumeo?
Mm.
Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Naolet anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura. Hii ni ndoa batili. Huku Bindoza anatuma toto wake waende wakadange.
Asante. Habari za siku shemu?
Salama. Mbona unaniita shemu?
Mimi ni rafiki yake mkeo Zai, ninaitwa Amina.
Mbona sijawahi kukuona hata siku moja?
Zai nimemkuta. Nilikuwa na shida naye kidogo.
Unamuulizia Zai?
Mkeo.
Zai kwa sasa hayupo, ametoka. Wakati unapokuwa nakuja, hujajaribu kumpigia simu?
Siwezi kumpigia simu shemu kwa sababu ninajua Zai ni mama wa nyumbani, ana shughuli za kujishughulisha, muda wote nitamkuta nyumbani.
Amina. Yaani Zai ni mama wa nyumbani? Kabisa?
Ndiyo, ni mama wa nyumbani.
Siwezi kukupingia kwa sababu hayo ni maono yako. Lakini kwa wakati huu Zai hayupo.
Usijali shemu, mimi nashukuru. Akija utamwambia kwamba rafiki yako Amina alikuja. Kwa heri.
Haya ni majaribu sasa. Amina rafiki yake Zai.
Shoga yangu.
Mpaka nimechoka.
Nimefika kwako. Hata tulichotegemea sicho kabisa. Katoka mme wako, mimi nilijua atatoka mwanamke wake.
Wewe naye, kwa umeshindwa kukaza kabisa mpaka umuone wewe mwanamke, si ndio?
Shoga yangu, kwa leo imeshindikana. Tufanye uvumilivu tu. Siku nyingine tunaweza tukampata.
Yaani umeniangusha. Yaani ungejifanya unanisubiri. Yaani pale ungeomba hata kiti ukae, ungemwambia bwana mimi namsubiri huyu mtu mpaka arudi. Ina maana pale ungeendelea kukaa. Ungemuona tu, najua yule mwanamke kama ana mwanamke pale angetoka.
Shoga yangu, tufanye uvumilivu. Mambo mazuri hayataki haraka. Upo shoga yangu? Tufanye uvumilivu, tutampata huyo mwanamke na tukimshika tutajua tutamfanya nini.
Bwana kama unaniona.
Yaani,
Haya tuondoke.
Tuondoke.
Jamaa. Si shida hii.
Mdogo wako.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Ndoa batili.
Ona Oleti anachanganya mdogo na dada, yani Zaina Zura. Hii ni ndoa batili, huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza. Oh, nielewe nini ndoa ni ndoa.